Yeah. Tanzania. Leo ni siku yetu, lakini tumo gizani. Naye tuambie nini?
Lakini nani ana huru?
Nani anaofaidi?
Yeah.
Uhuru wa Disemba?
Kwenye redio tunasikia, kwenye
Ground ni tofauti.
Yeah. Uhuru wa Disemba ndani, lakini nani ana huru?
Nani anaofaidi?
Nani anaufaidi?
Uhuru wa Disemba.
Kwenye redio tunasikia, kwenye
Ground ni tofauti.
Yeah. Uhuru wa Disemba 9, lakini vitabu havijasahau damu ilivyomwagika. Tumepata amani, lakini haki imekwama kwenye jalada. Ukihoji unawekwa kwenye orodha ya wanaoleta shida. Ukiandika Twitter, kesho unaitwa mkosaji wa taifa. Uhuru wa kusema unaomba kwa kuota. Uhuru wa kukosoa unatumia roho ngumu kama mota. Wanasema tuko huru, basi nipeni majibu. Ni nani aliwateka wale, na kwa nini tuliambiwa tusitake kujua? Tumepewa uhuru wa bendera, lakini si uhuru wa kuhoji risasi iliyoichoma ile kijana. Wanaita maendeleo sawa, lakini kwa nani? Kama mtoto wa maskini mpaka leo bado analia njaa. Yeah. Uhuru wa Disemba 9 wanaimba majukwani, lakini wanaishi kutishika. Wanasema tuna huru kwa press tu, si kwa vitendo, tu si kwa vitendo. Yeah. Wakubwa wanacheka, wadogo wanaumia. Siku historia, lakini sasa imejaa maswali. Yeah. Uhuru wa Disemba 9, lakini mbona tunaishi kama wageni kwenye nchi yetu? Kwenye TV wanatuambia tuko vizuri, lakini kwenye ground tunaishi kwa hofu na hasira ya kimya. Uhuru wa kupiga kura, ndoto za mchana, matokeo yameshaandikwa kabla hatujaamka. Nani anamua nani? Kama kura ya maskini imekuwa tu alama ya idadi. Wanapewa tuzo za amani, lakini wapendano na nchi yao wanapotea bila taarifa, wakisema uchunguzi unaendelea. Hadi leo hamna ripoti, wakati familia wanalala juu ya machozi. Tanzania tamu, lakini imeshikwa shingoni. Uhuru tumepewa kwenye hotuba, lakini kwenye uhalisia tumepewa tu viboko vya nidhamu. Leo tunauliza kwa sauti moja, wakoloni waliondoka au walibadilisha sare tu? Uhuru wa Disemba 9 ni siku kubwa, lakini je, tuko huru? Kama haki haipei, tuna sherehe ya nini? Unaibeba historia, tunaibeba historia, lakini mustakabali unabebwa na nani? Uhuru sio bendera, uhuru ni utu, haki na sauti.
Tunaipenda nchi, ndio maana tunaongea. Uhuru si maneno kwenye vitabu, ni uhalisia kwenye maisha. Disemba nayo ni tarehe kubwa, lakini uhuru halisi hautangazwi, unatendeka.